Serikali imesema itaendelea kushirikiana na Chama cha Wachimbaji Madini Wanawake Tanzania TAWOMA ili kuendelea kukuza sekta ya madini nchini pamoja na kukuza uchumi kwa taifa. Akizungumza katika hafla ya utoaji tuzo wanawake wachimbaji iliyofanyika katika ukumbi wa Utonde mkoani Geita, uliowakutanisha wanawake wachimbaji kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, Waziri wa Madini Anthony Mavunde amesema msimamo wa serikali ni kuendelea kuthamini mchango wa wanawake wachimbaji kwani wamelijengea heshima taifa.
Niwashukuruni sana, mmejenga heshima ya mwanamke mchimbaji, mmemsimamia mwanamke mchimbaji na mmekuwa mstari wa mbele kutetea maslahi yake na kumwendeleza. Mmefanya kazi nzuri sana. Naamini kupitia umoja huu siku moja tutawazalisha mabilionea wengi sana wa kina mama kwenye sekta hii ya madini. La tatu, nataka niwahakikishie sisi kama serikali kupitia Wizara ya Madini tutaendelea kuwaunga mkono, kuwa nanyi bega kwa bega kupitia STAMICO, na kama mlivyowasilisha maombi yenu kwetu, tutahakikisha ya kwamba tunaendelea kuwasaidia kuwapatia maeneo ya uchimbaji kote nchini Tanzania sambamba na upatikanaji wa vifaa na mitambo ili irahisishe kazi zenu za uchimbaji. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yeye ana imani kubwa sana ninyi wakina mama na hamjamwangusha mpaka hivi sasa. Natumai ya kwamba tukiendelea kuwasimamia na kuwasaidia kupitia STAMICO mtafanya vizuri zaidi, na sisi tuko tayari kulifanya hilo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Mwisho kabisa niwahakikishie ushirikiano wetu, lakini vile vile na utayari wetu kuweza kuwahudumia wakina mama. Natamani sana Mheshimiwa Rais akiwa anamaliza uongozi wake mwaka 2030, Mwenyezi Mungu atujalie uhai, ashikane mikono na kina mama mabilionea wengi sana awe anawaaga. Hiyo ndio itakuwa heshima kubwa ya sekta hii ya madini, na naamini kabisa jambo hili linawezekana.
Na tunajivunia sana leo chama chetu kimefikisha miaka 25. Na tumefikisha miaka 25, lakini dhamira kubwa sana ilikuwa kumtafuta malkia wa madini. Kwa nini tumeamua kumtafuta malkia wa madini? Tumeamua kumtafuta malkia wa madini kwa sababu ya kuunga mkono juhudi za mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu anatamani watu walipe kodi. Sasa na sisi tukaona tutahamasishaje kodi kwenye migodi yetu. Tukaja na neno malkia wa madini. Na malkia wa madini tuweze kumtafuta mwanamke anayelipa kodi zaidi, mwanamke anayesimamia usalama, mwanamke anayetunza mazingira, mwanamke anayetoa ajira nyingi. Na bahati nzuri washindi wote wamepewa tuzo za malkia wa madini, na wakina mama kama jinsi mlivyoona wameonyesha hamasa, kwa sababu kila mtu anasema kwa hivi anakwenda kupambana na kulipa kodi, lazima akatoe kodi. Kwa hiyo hiyo imekuwa chachu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaisaidia serikali kwa kukusanya maduhuli ya serikali. Ina maana mwanamke sasa hivi yuko tayari kulipa kodi kwa sababu kaona mwenzake kavikwa taji. Unajikuta mfano kulikuwa kuna kikundi kama cha ambacho kimechukua karibu tuzo 3. Kikundi hicho cha mshikamano ndani ya mwaka mmoja kimeweza kuingiza serikalini bilioni 3. Kimeweza kujenga zahanati, kimeweza kununua ambulance, kimeweza kuchonga madawati. Hizo zote ni CSR. Na hicho ni kikundi, mimi mwenyewe ni mwenyekiti wa hicho kikundi. Kwa hiyo unaona kwa jinsi gani mwanamke anavyohamasika kwa hivi, na mimi mwakani nifanye kitu kama hiki, nimzidi huyu. Kwa hiyo mimi ninavyoona Malkia wa Madini inatupeleka pazuri sana.
Mimi ilikuwepo na katika kupita pita kwangu kote nilikuta katika mgodi mmoja sitautaja, lakini niwahakikishieni ni kwamba tumetoka mbali sana. Ni kweli ilikuwa kama kunafika kwenye mgodi ukiwa mwanamke hutakiwi kuingia kwenye ile mgodi, wakiamini kwamba mwanamke sasa anakwenda kupoteza madini. Lakini niwahakikishie kwamba wakina mama ama vijana ni kwamba Haya mambo yote mnayoyaona yanafanyika kitaalamu zaidi. Kwa sasa tena hatutumii tena mganga, hatuchomi tena udi. Tunachokifanya ni kwenda kwenye mahabara zetu, lakini pia kuna ripoti ziko pale GST Dodoma, mnaweza mkazipata mkapata kujua ni nini tulichonacho cha hazina katika nchi yetu ya Tanzania, tulicho Mwenyezi Mungu alichotuwekea. Kuna madini. Madini yako si dhahabu peke yake, kuna madini viwanda, kuna madini ya mkakati yapo. Hivyo mnaweza mkaenda mkachimba pasipo kuenda hata kwa waganga. Niendeni kwenye vitabu, nendeni GST, mtapata kujua ni kwamba nchi yetu imefanyiwa geological survey. Kwa hiyo kila sehemu imeonesha dhahiri ni wapi unaweza ukapata madini fulani, ukitaka kopa, ukitaka lithium, ukitaka uranium, ukitaka tantalite, ukitaka whatever, wewe unachotakiwa kufanya ni kutulia, ni kwamba ni madini gani unaweza kuanza kuyafanyia kazi na kuweza kuwaona wataalamu wa kuweza kukusaidia.